Yeah, tumepindua jamvi ile, sio meza. Kusema jamvi meza unakosea. Lile jamvi tumelipindua. Tumeingia kwa kishindo. Katika timu nne zilizoingia mwaka huu, Yanga ndio kuingia kwa kishindo. 90% kuanzia wachambuzi, kuanzia mashabiki mkwala walikatia tamaa Yanga. Ila Yanga leo sisi tumeingia kwa kishindo na sisi nakwambia Yanga unaiona ile inacheza fainali. Mimi nyumba Yanga hapa nakwambia.
Ah, unasemaje?
Mimi nyumba Yanga nakwambia Yanga unaiona ile inacheza fainali.
Simba yenyewe mmemshinda kwa papatu papatu.
Sawa, papato papato, kila mmoja anashinda nyumbani kwake. Simba kwake kashinda ngapi?
Moja.
Sisi hapa tumempiga ngapi?
Mbili, mmemshinda kwake na kwenu?
Alopita nani?
Nyinyi.
Inavyotakiwa, slow but sure. Tumetumia makosa tuliyofanya kwao, tumekuja nyumbani tumetumia udhaifu wao, tumepata goli mbili. Nimekwambia Yanga ile tunacheza fainali. Alafu nyinyi waandishi wa habari wa mchongo nyinyi, masuala ya kuongelea Yanga vibaya, muache. Yanga mpe nafasi yake. Yanga ndio timu ifalme Tanzania hii. Wengine watu wanakuja wanafuata. Kachukua ubingwa mara 30. Hakuna mwingine atachukua ubingwa ndani ya familia hii. Yanga ipe heshima yake. Alafu nyinyi wengine wote mtafuata. Yanga kapindua jamvi kibabe, watu wao nenda tu makundi. Anayekuja njoo tunapasua mpaka fainali.
Kuna manunguniko kwamba mdumu na makocha, tatizo nini?
Timu yoyote duniani haiwezi kudumu na makocha kama kocha fanya hana manufaa. Timu kwa inadumu na makocha, kocha ambaye ana manufaa. Sisi Yanga tofauti na wao ambao mpaka kesho namlilia Mangungu, Mangungu anaendelea kubaki. Sisi kutotea ujinga ujinga, kocha kakune mata kakune nazi kwenu, leta kocha mwingine aja. Sisi uvumilivu hatuna. Ya kwanza tumvumilie mtu wakati mtu sisi tumemwajiri. Kocha ukizingua nenda, kocha mwingine njoo. Timu yapo leo imeperform. Sisi tunakaa leo juu kama nakula tambi. Yanga timu ya kukaa juu leo juu kama nakula tambi. Yanga sio timu ya kukaa juu kama nakula tambi. Leo Yanga ya yule kocha mda wote ananunua.
Kula popcorn.
Kocha atakao furahi, kocha atakao smile. Leo wachezaji walimuona. Tumeingia finali kwa kishindo, maisha mengine yanaendelea. Tunaisubiri hatua makundi, anakuja yaje. Hata kija kibonde yetu kwenye makundi sina mtaka tupange naye, tumbatue zaidi.
Mnakisifia kikosi lakini bado tena mna manunguniko kwa Prince Dube.
Huyo ukimwona mtu ambaye ana manunguniko, huyo hajui mpira dada yake. Sisi ambaye wenyewe tunajua mpira, sisi tumetaka matokeo na matokeo tunayapata. Huyo shabiki mbugila mbugila mbagala mbagala kwa kama manunguniko sio Prince Dube si nani. Prince Dube kama ajili yeye. Kama ajili yetu Prince Dube. Prince Dube kajinywa na engineer, mbona engineer mwenyewe mmoja hajasema? Tuache makelele zao, tuangalie mpira. Muhimu matokeo. Tungefungwa leo angesemaje?
Yanga mbovu.
Yanga mbovu. Leo matukio tumepata wanasemaje? Prince Dube. No. Mashabiki wa Yanga wenzangu, tuacheni kuishi kwa kukariri. Prince Dube ni binadamu kama binadamu, kuna kukosea na kupatia. Leo kakosea, iko on day, atapatia, maisha mengine atakwenda. Ushanielewa? Kelele kelele program na Yanga tuacheni, tuangalie timu yetu inakwenda wapi. Tumefungwa kule goli moja, watu wakakata tamaa. Asipatini waandishi wa habari wa Kibongo wakakata tamaa, Yanga hivi, Yanga hivi, Yanga hivi. Leo Mungu kajalia, tumekuja hapa tumeshinda goli mbili, goli mbili na ile moja lao 2-1. Mashallah, Mungu kajalia. Tuache mambo ya kijinga jinga, tusonge mbele, tuangalie Yanga tunakwenda wapi katika hatua makundi.
Na mapumziko ya siku mbili ili kuelekea katika majukumu ya ligi kuu ambapo ndio mnaenda kuonesha ufundi mpya wa coach. Je, unaona kwamba kocha huyu atafua dafu?
Ya, leo nilimsikia pale bosi wetu engineer. Nikisema tajiri yetu engineer watu wajue tajiri. Nilimsikia tajiri yetu pale engineer anasema kuna kocha mpya katambulishwa. Naamini bila kocha mpya ambaye utambulishwa, mimi naamini tu yule kocha alikuwa anatuzingua. Hata huyu angetuachia ambaye anasimama leo. Mtibwa tunamfunga kesho kutwa KMC, tunasubiria Oktoba tunapiga kula, tunakumfunga nani? Prison nani Dodoma. Maisha mengine yanaendelea. Mimi naambia wana Yanga waache kupunguza kusikiza maneno ya waandishi wa habari. Sisi wote tuungane, daima mbele nyuma mwiko, mambo kusikiza maneno ya waandishi wa habari uja nayo unakuja nayo uwanjani, tuachane nayo. Tuangalie maisha mbele. Nimemaliza nyumba Yanga hapa.
Asante. Mzee wa Mashuka, hatimaye mmeweza kumaliza ile jukumu lenu ambalo mlikuwa mkisubiri kwa hamu sana baada ya kuinoa kule Malawi, lakini leo hii mmeweza kumalizia hapa uwanjani wa nyumbani Benjamin Mkapa. Kwa matokeo haya ama kwa mwendo huu ambao umeonyesha leo klabu ya Young Africans, wako wewe unaiona wapi Young Africans kuelekea hatua ya makundi?
Yaani ukiongelea kuiona wapi Young Africans Sports Club, mimi kwa mechi ya leo nilivyoitazama tofauti na mechi za nyuma. Yaani ile mechi tulocheza ya kwa, yani mechi za klabu za mtuano hizi tulizocheza ile wapi kule Angola na marudiano na ile tulocheza Malawi na hii, yani nizitoe zile niweke hii ya leo.
Kuanzia mwanzo kabisa.
Yani mechi niloiona, yani Yanga niliyoiona leo hii niloiona leo, yani naweza nikaionea fainali.
Kwa hiyo leo ndo mechi. Kwa matokeo haya papatu papatu.
So papatu papatu, ujue Yanga ukitaka kuona goli moja ni jepesi, waulize Yanga. Yaani waambie Yanga kwamba goli moja ni vile, watakwambia goli moja ni jepesi. Ila ukitaka kuona kwamba goli moja ni gumu, waulize Simba.
Kwani umemaanisha nini hapo?
Eh?
Umemaanisha nini hapo?
Namaanisha hivi, wale waliongoza goli moja, tumekuja kupindua tumeshinda mbili. Ila kwenye ngao ya jamii tulishinda goli moja, Simba alishindwa kurudisha.
Kwa ukitaka kuona goli gumu moja waulize Simba, na ukitaka kuona goli moja ni rahisi waambie Yanga.
Okay, sawa. Tumeweza kushuhudia mechi kuanzia dakika za 45 za kipindi cha kwanza mpaka 45 za kipindi cha pili. Lakini tukiangalia katika hizi performance ya mikondo miwili, baada ya kurejea dakika 45 za kipindi cha pili, timu ilikuwa si timu kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Unahisi kwamba je, wachezaji ni uchovu ama ni ufundi wa kocha?
Ujue hii mechi ilikuwa na attention kubwa kwa sababu ukiangalia wale striker walikuwa hawaiogopi, yani hawaiogopi Yanga. Yani wenyewe walikuwa wanakuja kwa wale, inabidi wacheze kwa attention. Yani usicheze wanavyotaka wao, cheza unavyotaka wewe.
Kwa hiyo unakiri kwamba timu ni bora zaidi ya timu ya Young Africans?
Kwa hiyo tulikuwa tuna yani sio kwamba ni bora, yani sio, umenielewa kwamba yani wale walikuwa waiogopi, sio kwamba ni bora kama Yanga. Yanga ni bora kuliko timu yoyote, na ndio maana sisi tulishaweka slogan yetu, ukitaka kujiona bora kutana na Yanga ndio ujione kwamba uko bora. Kwamba wale pale walikuwa hawaiogopi. Kwa hiyo ukitaka kucheza kama wanavyotaka unaweza ukazalika, kwa sababu wale watu wanajua tofauti na wale wengine wanaojiita usingizi. Yaani usingizi hawajui mpira kama hawa, kwa sababu hawa ni mabingwa. Kwa hiyo na maana sasa wale tumewachezea, tunaongoza goli mbili. Ya nini uwe na papala ya kutafuta tena kutafuta magoli mengine? Cheza kwa attention, wakifanya kosa piga goli afu endelea kuzuia. Kwa hiyo na maana tunasema kwamba Yanga imecheza kwa kuwasoma wale wapinzani wetu. Kwa hiyo tunasema kwamba, na ndio maana ukiangalia tulikuwa na kocha msaidizi, lakini tumeona mpira umechezwa vizuri. Leo tumetangaziwa kocha mpya anapostiwa leo. Sasa baada ya hapo tushaambiwa kwamba mateso sasa basi.
Basi.
Yaani yale masuala ya kuja kuangalia umeshinda afu una furaha, kwa sababu Yanga toka tunaenda kucheza Rwanda, tumecheza Rwanda, tumechukua kikombe sawa, tumekuja tumecheza na Simba, tumechukua kikombe, lakini kwamba hatujawahi kushinda mechi tukana na furaha. Ila leo kidogo tumeshinda mechi, kidogo tuna amani na kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Ila anavyokuja kocha na imani kwamba itaperform kuliko hapa tulipopaona leo. Tutakapokuja kwenye mechi nyingine na imani tutafaidika zaidi na nyinyi wenyewe mtaenjoy.
Kitita mmeweza kukabiliwa na Gerson Msigwa leo hapa baada ya kuonyesha matokeo yenu kuanzia yale matokeo ya nyuma mpaka leo hii. Je, kwa huu mbunda ama hili goli la mama mnaona vipi kuelekea katika hatua hii ya makundi? Maana kuna uwezekano mkaja kukutana na mtani wenu huko mbeleni.
Aye, sisi yule tukimtaka sisi, yani kama tukimkuta finali au wapi?
Ni makundi?
Kwenye makundi?
Maana ploti mbili mnaweza mkakutana nyinyi mtani wenu.
Kwenye makundi, kwenye yeye hatuwezi kukutana nao kwa sababu tuko kwenye poti moja, hatuwezi kukutana naye. Yule labda tuseme kwenye robo au nusu finali.
Ndio ninavyosema uko katika hiyo ploti mnaweza mkichilia mmoja kukutana naye.
Ila sasa tukikutana naye si tayari tulishafuzu, tumeshaenda robo. Yani kama kwenye makundi tukiwa naye sisi ndio robo tumeshaenda, yeye katoka. Kwa sababu sisi tuna uhakika wa kumpiga.
Kwa hiyo una uhakika mwezi kukutana naye?
Si umenielewa? Kama tutakutana naye yani kwenye makundi unavyosema wewe, yani kwa matakwa yako, ina maana sisi tumeshaenda robo finali, yeye katoka. Kwa sababu tuna uhakika wa kuchukua pointi 6 kwake. Si umenielewa? Yaani uwezo wa kuchukua pointi 6 kwake tunao, ila yeye uwezo wa kuchukua hata pointi 1 kwetu hana. Kwa hiyo ina maana kama makundi watatupanga na yeye akiwemo, yeye aombe Mungu labda tukutane nusu finali, lakini sio kwenye makundi. Yaani kwenye makundi tunamdhalilisha.
Kwa kumalizia, mwezi wa 12 dabi nyingine tena mnaenda kukutana na mtani. Japo ni mbali lakini tuzungumzie kidogo. Je, unahisi kwamba unaweza tena kupindua meza kwa mara nyingine tena?
Hivi dabi ipi?
Si mtani wako. Ligi kuu mnakutana tena.
Na mtani wangu nani?
Simba au sio mtani wako?
Ni dabi hivi? Wewe ukiangalia mechi ya Simba na Yanga ni dabi? Dabi ni moja, ni Yanga na Azam basi.
Kwa hiyo Yanga na Simba sasa hivi sio dabi tena.
Asa we mwembe wa uwani unafika unatikisa embe na dondoko unakula, sasa huyo ni mtani au huyo hiyo ni dabi? Tulishasema dabi ni moja, ni Yanga na Azam, hao wengine ni fata upepo basi.
Licha beki bora yule alikuwa naye Rushine.
Ni nani?
Rushine.
Nani?
Rushine. Jina la kizungu zaidi Rushine.
Nani Demu wa Manara?
Mzee Mashuka.
Sasa unabisha nini sasa? Unabisha nini? Cha msingi ni kimoja tu kwamba wao wajipange, kwa sababu sisi kila kocha anayekuja mpya anamfunga Simba. Mara ya sita huyu ameondoka na amewafunga Simba. Anakuja mpya sasa, ambao kwamba yule unaambiwa, yani ukiangalia, yani nilivyomsikiza engineer anakuambia yule amekukosa goli chache sana kipindi cha kwanza, goli 6. Kwa sasa tunasema kwamba yani wale tukutane nao kabla kocha hajawa mkali zaidi. Yani waombe mechi ichezwe mapema kabla haijawa mkali zaidi, lakini akishachezesha, akijua ligi ya Tanzania inachezwaje, tutakuja kuwadhalilisha kwa mara nyingine.
Unamalizia kwa hivyo.
Sisi tulishasema kwamba wale kutufunga hawawezi. Yani hawawezi.
Asante sana.
Amina, amina.
Yes, mbele yangu nashuhudia ni klabu ya Young Africans ikiweza kuondoka na hatimaye wameshaweza kupanda kwenye gari na msafara unaelekea kule panapohusika ili kila mmoja aendelee na safari yake kuelekea nyumbani kwake. Young Africans leo hii ameibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Silver Strikers.